Na ndio maana nakwambia nyinyi mnafikiri kila tatizo linalokupata kimwili, kiroho ama kihuduma, mbaya wenu ni shetani. Na ndio maana unakemea, unafunga, unaomba, unawekewa mafuta, unakwenda kwa nabii yule, tatizo haliondoki. Unaambiwa toa sadaka milioni 1, unauza na nyumba. Nakwambia kuna maombi mengine, kuna mambo mengine utaomba mpaka kamasi zikutoke, mpaka machozi yageuke kuwa damu. Kama mapenzi ya Mungu ni kwamba upitie hicho kibano, hakuna atakayekusaidia. Ni vizuri hiyo mtumishi wa Mungu uelewe na uwafundishe watumishi, uwafundishe wanafunzi wako hivyo ya kwamba kuna mambo mengine ni lazima uyapitie. Oh, haleluya! Bwana Yesu alisema hivi, yeyote anataka kunifuata na abebe msalaba wake. Hii injili kwamba kwa nini tusipate matatizo hata yanayohusu mateso ya injili? Yametoka wapi? Where is the gospel of the cross? Kuna utashangaa, nakwambia mambo mengine hata kama wewe ni Bwana Yesu utapata matatizo. Kuna watu wengine Mungu mwenyewe anawapandikiza kwenye huduma ni wezi. Na hilo lisikushangaze. Na unaanza kuangalia shetani shindwa katika jina. Sio shetani. Hivi umeshawahi kujiuliza, je, huyu anaweza kuwa Mungu? Na kama ni Mungu utafika. Unajua mke wake na Ayubu akamwambia mtukane Mungu wako ufe. Sasa jibu la Ayubu linanifurahisha. Ayubu anasema wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Kama vile Bwana Yesu alipomgeukia Peter akasema wewe shetani kabisa. Anasema hivi, kwa sababu wewe unafikiria kwamba kuokoka ni kuwa na mema tu. Alafu baada ya mambo yote hayo kuwa yametokea kwenye maisha ya Ayubu, marafiki wakamtumia, wakaunda jopo, wakasema tubu mpendwa, tubu, wewe ni mwenye dhambi, kwa maana ya kwamba haya hasingekupata kama wewe kweli ungekaa vizuri na Mungu. Sikiliza, kuna watu hapa mioyo yenu imepasuka. Kuna watumishi hapa ndoa zenu ziko zinawaka moto. Kuna watumishi hapa mna matatizo ya kiuchumi yamewafika mpaka hapa. Kuna washirika hapa watoto wenu wanavuta bangi, wengine wanavuta madawa ya kulevya. Mnajua hilo na washirika wenu wanajua hivyo. Mmejaribu kuficha na mnajiuliza kulikoni. Kinachowaumiza ni aibu. Mnafikiri ya kwamba ninyi ni watu wabaya, imani yenu haijakaa sawa. Ninakwambia hivi, sio lazima. Mgeukie Mungu wako, muulize kulikoni. Oshema ako le.